Jina langu naitwa Joakim Chawe, mwandishi wa vitabu na makala mbalimbali za kitaaluma. Moja kati ya makala hizo ni pamoja na TAMBUA NAFASI ULIONAYO KATIKA MAISHA YAKO, jifunze namna ya kuitetea elimu yako baada ya kuhitimu masomo yako, jifunze namna ya kujitengenezea connection katika maisha yako na zingine nyingi. Unaweza kujifunza zaidi kupitia mitandao yetu ya kijamii kama vile Facebook, YouTube na Instagram kwa kutafuta Joakimworkproduction, alafu kwa mtandao wa X tafuta @joakim_chawe au Joakimworkproduction na Telegram @joakimworkproduction255. Leo ningependa kushare ujumbe huu na wanafunzi wote wa ngazi ya diploma na certificate nchini. Naomba utenge muda wako kwa dakika hizi chache kusikiliza na kufuatilia kwa umakini ujumbe huu ambao unaweza kuwa msaada mkubwa sana katika maisha yako kama utautendea kazi. Kwanza kabisa ni lazima ujue kwamba siku zote mafanikio yamejificha katikati ya maumivu makali, na wanaovumilia maumivu ya mafanikio ndio wanaofanikiwa. Wanaofanikiwa ni akina nani na kwa nini waweze kuvumilia maumivu ya mafanikio? Hapa ndipo penye kitovu cha ujumbe huu kwako. Jiulize kwa makini sana, ni kwa nini watu wanafanikiwa na wakati huo kuna wengine hawafanikiwi? Vuta taswira ya wale ambao kwa namna moja au nyingine wamefanikiwa, iwe kiuchumi, kielimu na katika nyanda zote za kimaisha. Vuta kumbukumbu namna walivyopitia magumu kabla hawajafanikiwa, halafu linganisha na maisha wanayoishi sasa hivi. Wakati huo huo pia vuta taswira ya watu ambao hawajafanikiwa kwa namna moja au nyingine. Angalia magumu wanayopitia, kisha linganisha watu hawa wawili maisha wanayoishi. Najua hapa naongea na vijana wenye ndoto na malengo makubwa ya kimaisha. Kama ni hivyo, anza leo kujitathmini namna ambavyo utaweza kutimiza malengo yako ya kimaisha. Kumbuka kuwa kutimiza malengo ya kimaisha si jambo la kitoto, bali kunahitaji juhudi kubwa za kwako mwenyewe. Tambua kwamba wewe ndio mwenye jukumu kubwa la kutimiza malengo, hakuna mwingine. Hata ungekuwa na wazazi wakali kiasi gani au shule zenye gharama kubwa, wewe usipotaka kutimiza malengo yako, nayo hayatatimia kweli. Je, uko wapi umuhimu wa kusoma kwako? Hapo ulipo tambua kila mwanadamu, awe maskini au tajiri, amepewa nafasi mbili. Nafasi hizo si zingine bali ni hizi zifuatazo. Nafasi ya kwanza ni nafasi ya mtu katika maisha, na nafasi ya pili ni nafasi ya mtu katika jamii. Vile mtu anavyojitazama, anavyoiona kesho yake, vile anavyojiona yeye ni wa thamani na kuona ni mtu maalum au special. Hiyo ndio nafasi ya mtu katika maisha. Kwa nini inaitwa nafasi ya mtu katika maisha? Ni kwa sababu hapa ndipo malengo ya mtu yanapoanzia. Matumaini ya kuishi katika malengo yanaanzia hapa, na chemchemi au mabubujiko ya mafanikio ya mtu ndiyo yanapoanzia hapa. Vile jamii inavyomtazama mtu ndiyo nafasi ya mtu katika jamii. Jamii inaweza ikamtazama mtu kwa sura yake, umbo, tabia, umri, jinsia, rangi, kimo na hata hadhi. Ukiwa na umbo fulani, labda umbo kubwa au dogo, ndivyo jamii itakavyokutambua. Tunapozungumzia jamii, hatulengi tu kwa habari ya kabila, bali tunazungumzia watu wanaokuzunguka popote pale utakapokuwepo, uwe shuleni, nyumbani, kanisani au sehemu zingine. Yaani vile wanavyokutazama na kukuelezea ulivyo, hiyo ndio nafasi ulionayo katika jamii yako. Wengi huwa wanachanganya nafasi hizi mbili. Hebu twende tuangalie tofauti zake kwa haraka haraka. Kwanza kabisa, nafasi alionayo mtu katika maisha ni umbo la ndani kabisa la mtu ambalo mtu mwenyewe huanza kuliona toka udogoni, hata kabla hajaambiwa na yeyote yule. Mfano, mtu kabla hajapewa kioo ajitazame, huwa na taswira nzuri ya jinsi alivyo, haijalishi ni yupo namna gani, yeye atajiona ni mzuri tu. Wakati nafasi ya mtu katika jamii humtambulisha mtu kwa sura na muonekano wake. Jamii haiwezi kumtambua mtu ambaye hana sifa za kuwa na sura. Nafasi alionayo mtu katika maisha ndiyo dira kuu ya kuongoza maisha ya mtu mpaka kufikia kwenye mafanikio ya ndoto zake. Wakati nafasi ya mtu katika jamii sio muhimili mkuu katika kutimiza ndoto na malengo aliyojiwekea mtu katika maisha yake. Kwa sifa zingine, rejea makala yangu ya TAMBUA NAFASI ULIONAYO KATIKA MAISHA YAKO. Sasa mpaka hapa najua unaanza kufunguka kidogo, lengo la kukuletea ujumbe huu. Jambo la msingi ni kutambua nafasi ulionayo katika maisha yako, kwa sababu huu ndio muhimili wako mkuu wa kutimiza ndoto zako mpaka kuelekea kwenye mafanikio yako. Isitoshe, kuna watu wengi ambao wako hapa kwa ajili ya kupoteza muda chuoni, yaani wao wanaongozwa na jua. Kwao kukicha ndio muda wa kuamka na usiku ndio muda wa kulala. Yaani mtu kama huyu hawazi kingine zaidi ya kushindana na matoleo ya Tecno au Google Pixel. Yaani yeye kupitwa na matoleo ya simu, hapo ndio hataki kabisa. Muulize hatima ya elimu yake ni nini, utasikia majibu yake.
Sisemi kwamba ni vibaya kuwa na simu za gharama kubwa, wewe nunua simu unayoitaka hata ikiwa ni ya milioni 20, ila kumbuka kiasi ni muhimu sana. Tambua nafasi ulionayo katika maisha yako, hiyo ndio dira kuu, huo ndio mwongozo wa safari yako popote utakapokuwepo na muda wote ule. Baada ya hapo, itetee nafasi ulionayo katika maisha yako. Dunia haijawahi ishiwa vikwazo, ila kupitia wewe kuwa imara kwenye nafasi ulionayo katika maisha yako utashinda tu. Natamani mmoja niulize namna ya kutambua nafasi yako katika maisha.
Joakimworkproduction.
Production.
All springs of your success are here.
All springs of your success are here.